Lakini tuambie Wakenya wa kabila wale wanahubiri ukabila kwamba tunataka mtu yeyote ambaye anaomba kuwa kiongozi wa Kenya awe na sera, sio mambo ya ukabila, awe na maono, sio mambo ya upuzi. Ati mtu mzima anaombea wabunge wakufe ndio mambo ya by election itokee, ashindwe ama asishindwe? Lakini tuambie Wakenya wa kabila wale wanahubiri ukabila kwamba tunataka mtu yeyote ambaye anaomba kuwa kiongozi wa Kenya awe na sera, sio mambo ya ukabila, awe na maono, sio mambo ya upuzi. Ati mtu mzima anaombea wabunge wakufe ndio mambo ya by election itokee. Yeye hajui shida za Wakenya hapa North. Tangu ateuliwe kuwa naibu wa rais, aliwahi fika hapa? Iko choo amejenga? Yeye na hiyo tumbo yake kubwa alikuwa anafikiri ataenda wapi haja ndogo? Hata choo kujenga hapa hajui. Hata wamama ya Kimasai vile wanafaa hajui. Hata harambee kidogo hajui. Yeye anajua fitina.
Si mnakumbuka wakati hii mkabila sura mbaya ambaye tulifukuza, wakati alikuwa kwa serikali, alikuwa anaambia nyinyi ati hamna share kwa serikali? Ni kweli ama si kweli? Si alikuwa anasema nyinyi msishughulikiwe? Alafu sasa anaanza kuita broker kidogo ya kusema oh, kuja sijui tuongee maneno gani. Unajua hata niliangalia ile watu walikuwa wameelekea pale kutoka Narok, haki ya nani pia hawapigi hesabu. Unajua ule ni kama ndume ambaye imeng'olewa, sitaki kusema majina ile, si ndio? Huyo ameshang'olewa na hakuna kitu atafanya. Na unajua kuna ya mwisho kabisa, kuna wanasiasa hapa Narok, ukitaka kujua ni upande gani itaanguka, uangalie pahali wako. Wale walikuwa pale wa Munyoro ni wale kawaida yao kila mwaka ile pande wanaenda ndio pande ya kuanguka, lakini pande hii ambaye kina Agnes wako ndio pande ya serikali. Lazima Narok North ijengwe mpaka ikuwe Singapore kama vile dunia ingine yoyote tunasema. Ni sawa si sawa? Kwa hivyo wewe mkabila, sikia na usikie vizuri. Wacha tukwambie kutoka hapa Narok North. Nimekuona juzi unasema ati wewe utatetea Wamasai kwa mashamba yao. Tangu siku gani mwizi akatetea watu? Wewe kama hukubakisha shamba ya ndugu yako ambaye amekufa, ya Wamasai ndio utabakisha? Wacha hiyo ukora yako wewe, tunakujua. Wewe unanyemelea mashamba ya watu. Kama unanyang'anya wajane, Masai ndio utabakisha? Ati anasema oh, mimi ndio nitakuwa nalinda nyinyi kama vile Raila alikuwa analinda nyinyi. Sisi Raila tunamjua na historia yake tunajua. Wewe historia yako tunajua pia ya kwamba hakuna kitu unabakishanga.
Na nasema hii nikiwa hapa Narok North, sisi kama Wakenya hatutakubali kamwe mtu yeyote awe ni nani aanze kupanda katika nchi yetu mbegu ya ukabila, mbegu ya kugawa watu, mbegu ya kusema nyinyi mna share, nyinyi hamna share. Kila mtu ukipiga kura yako umeweka sahihi kwamba unajivunia kuwa Mkenya. Ndio tunawaomba kwamba kura ya 2027 mtaangusha kwa kikapu kimoja, mtaweka kwa debe moja. Hiyo ni kweli, si kweli? Kweli si kweli? Hata sisi huko Ingo tumeamua kura yetu itaingia katika debe moja, kwa sababu tangu tuchague Rais Ruto hajachoka kutembelea Wakenya kila mahali amekuwa akizindua mabarabara, mambo ya maji, mambo ya elimu, mambo ya afya. Na ndio tunasema ikifika 2027, mashemeji zangu, ndugu zangu, zote tukate kwa kauli moja, tupige foleni tukiendelea kwenda mbele kwa kura ya kuangushia William Samoei Ruto. Nyinyi ni watu ya tutam? Nyinyi ni watu ya tutam? Hebu nione tutam, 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 tutam.
Na mimi natoka ODM. Unasikia? Baba alipoondoka, kabla ya kuondoka, alituacha ndani ya serikali inaitwa nini? Broad based, si ndio? Kwa sababu ya hiyo na kwa sababu ya ile maendeleo Rais wetu William Ruto ameleta, sisi wa broad based tuna support William Ruto, na sisi watu wa Busia na Western Tuko na rais wetu William Ruto.
Maendeleo. Sisi tunasema ni ngapi? Hebu nione hiyo kidole ya rais ya two term, ya two term, ya two term. Na ya spika, je, mnapenda huyu spika? Mnaona amefika leo na wageni wote? Si ni kweli?
Tukitaka kuambia Gachagua, unajua juzi aliita watu kule Wamunyoro, na alipowaita watu, mjadala ilikuwa mambo ya mama kaunti wa Narok, ilikuwa mjadala ni mambo ya waziri Soipan, ilikuwa mjadala ni Ken Aramat. Mimi nataka kuambia huyo mzee ambaye hana ajenda, sisi tulikutoa katika uongozi, wewe ni one term MP, au kamaliza hata quarter term kama naibu wa rais, alafu mambo yako ni kwenda kujadiliana mambo ya mama kaunti wa Narok. Mama kaunti wa Narok ni full soldier ya William Samoei Ruto. Na mimi naongoza rais na hao watu wangu wanajua kwamba sisi tulikaa na tulikata kauli kwamba serikali yetu ambayo inaongozwa na His Excellency Rais William Samoei Ruto ni ya two term. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Tuonyeshe basi wageni wetu kwamba sisi ni watu wa two term, two term, two term.